For the public consumption. Gentleman is here.
Mwishoni mwa mwaka 2023 msanii Chris Brown alitupatia albamu yake 11 kwenye maisha yake ya kimuziki. Hii inaitwa 1111 ambayo ilikuwa na jumla ya tracks 11 na ilitoka mwezi wa 11. Licha kwamba ilipaswa kutoka tarehe 11, lakini kwa hivyo ilitoka siku moja kabla. Na kwenye albamu hii wasanii pekee kutokea Afrika ambao walikuwa wameshirikishwa ni Lojay na Davido kupitia single Sensation ambayo iliweza kufanya vizuri sana tangu kutoka kwake mpaka hivi sasa. Sasa Chris Brown ameiachia Deluxe Edition ya albamu hii ya 1111, na kitu kikubwa ni kuwa amejumuisha zile tracks 11 ambazo zilikuwa zinapatikana humo ndani, lakini pia kaongeza tracks zingine 11 na kufikia 22, huko Sensation track ambayo ilikuwa inapatikana kwenye version ya kwanza Lojay, Chris Brown na Davido inapatikana, lakini miongoni mwa tracks mpya ni single itwayo M ambayo Chris Brown One More Time amemshirikisha Davido. Huu ni mwendelezo wa ushirikiano wa kimuziki kati ya wasanii hawa wawili, mmoja kutokea nchini Marekani na mwingine kutokea nchini Nigeria, na hili halipingiki kuwa Davido ndiye msanii pekee kutokea Afrika ambaye ana kazi nyingi walizoshirikiana na Chris Brown, ukiachana Wizkid ambaye wana kazi chache sana. Ukiachana new single collaboration kati ya wasanii hawa, kazi zingine ambazo tayari wamekwisha kufanya kwa pamoja ni Yes Sensation, kuna Blow My Mind, Shopping Spree, Nobody Has to Know na zingine. Lakini pia ukumbuke Under the Influence ilikuwa ni single ya Davido ambayo alimpatia msanii na hivi karibuni tu Davido aliweka wazi kuwa wana tracks takriban 20 ambazo wameweza kushirikiana na Chris Brown na kazi hizo bado hazijatoka, na kuwa Chris Brown ni mtu ambaye ana energy sana upande wa ufanyaji kazi, and that's why imekuwa ni rahisi sana kwa kuweza kushirikiana, na hii ni kutokana tu na chemistry yao. So 1111 Deluxe Edition imetoka rasmi na Davido ameweza kuhusu mundani, huku pia wasanii wengine ambao wameweza kushirikishwa kupitia albamu hii ni Friday, kuna Brian Masia, Mario, T Breezy, Lojay, Future pamoja na Bryson Tiller. Hii hapa ni SnS Management.